Wa kutoa Saikario umekaribia, bado miezi 3. Manjesti ameniagiza nije nikupe taarifa ili ukae tayari.
Sanji. Sanji. Samahani, kuna jambo nataka nikwambie. Sanji. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Nisikilize basi. Sanji. Sanji, mimi nakupenda. Sanji. Mimi nakupenda sana. Najua utajiuliza sana maneno yametoka kwenye kinywa changu. Ila ni kweli. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nimeshindwa kujicontrol kwa hili. Sanji, mimi nakupenda sana. Ni muda mrefu sana natamani nikwambie. Ila leo nimeamua tu niamue kulitoa hili. Sanji, mimi nakuhitaji mno. Nakupenda sana. Sanji.
Pamela. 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 Mzee, ponda kaponda tope tope, ponda tapondaje? Pamela. Pamela, vipi unaumwa?
Hapana, siumwi.
Unaelekea kisimani? Twende basi.
Umeshindwa kwa kupunguzia laana, umeona kwa mdogo wangu Sanji, si ndio? Umeona mdogo wangu Sanji ndio anayefuata. Takataka mkubwa wewe. Ni nini unachofuata mdogo wangu? Kila saa unamfuata fuata mdogo wangu. Nilishakwambia achana na mdogo wangu nisikie wewe mbwa wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Hebu ona ulivyojaa laana mwili mzima, kichwani mpaka mguuni ni laana iliyojaa hapo. Unataka umwambukize mdogo wangu? Shanzi mmoja wewe.
Ngata basi kidogo.
Hem, nipishe.
Pamela.
Sanji, naomba leo usinifuate sehemu yoyote.
Aha, yuko kisimani. Ah, Pamela.
Ah, Sengo.
Ah, za kwako?
Safi. Haya, Sengo.
Mbona huku umekuja kuchota maji au?
Hapana. Nilikuwa nimetokea juu huko kuangalia mitego yangu ya kanga na kuiweka vizuri ili niweze kunasa kanga wengi.
Haya, ngoja tuongozane basi.
Sawa. Naweza kuongoza.
Ndio hivyo.
Kama nilivyokuambia sasa hivi nataka nijitahidi kwenye masuala ya kilimo, ufugaji.
Si ndio maana hata Sanji naye atakuwa ameenda kuchota ile lake kuvuna.
Pamela, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ehe. Wewe sema tu.
Ni vyema ungesimama na ni vyema ungetua hii ndoo.
Unataka unipe hela au?
Hamna wala hata. Unajua Pamela, hivi karibuni mjomba wangu amenisii na kunishauri kuwa miaka inaenda, umri unakwenda, na huu ni umri sahihi wa mimi kuoa, ni wakati sahihi natakiwa kuoa. Na akanishauri kuwa hapa kijijini niangalie mwanamke ambaye atanifaa ili yeye aende akatoe posa.
Hongera sana. Mjomba wako amekushauri jambo jema kabisa. Ukioa ni vizuri sana sababu umri wako wenyewe ushakwenda. Alafu mimi nashukuru nitapata wifi.
Pamela, nadhani hujanielewa. Na mimi hapa kijijini nimeangalia wanawake wote mwenye tabia nzuri, na mimi na wewe unadhani tunajuana toka utotoni, tumekuwa pamoja, tumeishi pamoja. Kwa hiyo samahani kwa hili ambalo nitakwenda kukuambia. Nadhani unaweza ukanisaidia, liko ndani ya uwezo wako. Nimeangalia hichi kijiji chote, mwanamke ambaye atanifaa, ambaye nitampenda na nafsi yangu itafurahi pindi ambapo mtakuwa naye. Na nimeona wewe ndio unanifaa. Nikuoe wewe, uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu. Tusiwe tunazunguka kama tunavyozunguka pamoja porini. Wewe unabaki nyumbani, mimi ndo naenda kwenye mawindo, natafuta chochote kitu naleta, unapika kwa ajili ya watoto. Wewe hapo ndo uwe mke wangu, nikuoe, tuanzishe familia na nikupeleke kwa mjomba, au nijue jibu lako nikampe mjomba ili aje atoe posa.
Kweli leo naona akili yako haipo sawa. Ni kweli unamaanisha au?
Ndiyo namaanisha.
Hilo jambo haliwezekani. Mimi na wewe tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo mimi haiwezekani. Lakini sikukatishi tamaa. Wanawake hapa kijijini wapo wengi tu. Tafuta mwanamke ambaye utakayeweza kumuoa. Hilo haliwezekani.
Jaribu kunielewa Pamela. Pamela.
Anti Neema, mimi nimekuja hapa kukuambia kwamba lile wazo lako nimelifanyia kazi na nimemfuata Sanji na kumwelezea hisia zangu, lakini hajaitika chochote.
Ndio.
Badala yake aliamua tu kuondoka. Sasa sijui ndo amenikubalia au amenikatalia, sijui kwa kweli.
Si wema. Hata kimya nalo nijibu. Mimi naamini kwa ukimya wake huo pia amekukubali. Lakini mpe muda. Na pia usiache ukaribu naye. Ukimuona usiache kumsalimia. Alipo usiache kupita. Mimi naamini kutengeneza naye ukaribu, iko siku maombi yako atajibiwa. Hivyo siku ile unalolitaka atalitamka yeye mwenyewe. Sawa si wema? Kwa hiyo siku moja isikukatishe tamaa. Kitu kizuri siku zote kinatafutwa kwa gharama na kwa muda. Kwa hiyo usimkatie tamaa Sanji. Mimi Sanji ni mdogo wangu namjua. Sanji huwa vitu vyake hakubali haraka haraka hivi, lakini siku akikukubali wewe mwenyewe utaamini maneno yangu nakwambia hapa.
Umenielewa Siwema? Wewe usimkatie tamaa, hakikisha ndoto yako inatimia. Unabidi upiganie ndoto yako. Lazima Sanji yule mimi ni mwanaume. Hakubali kitu mwanamke. Na mimi kama nakubali, wewe na mimi ni sawa Siwema? Sanji.
Shikamoo dada.
Marhaba. Sanji. Njoo basi mara moja. Mbona sasa umepita tena? Njoo. Rudi basi hapa. Njoo basi.
Dada, najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Naomba nikapumzike.
Haya, kapumzike. Kama nilivyokuambia Siwema, usimkatie tamaa.